Baadhi ya walimu wastaafu mkoani Dodoma wameiomba serikali ya awamu ya tano kuharakisha malipo ya mafao yao yaliyodumu kwa miezi kadhaa sasa ili kuwapunguzia ukali wa maisha. Wameeleza hayo wakati wakipongezwa na chama cha walimu mkoa wa Dodoma kwa utumishi wao uliotukuka ndani ya chama hicho kwa kipindi cha miaka 15. Kutoka mkoani Dodoma, Gloria Maganza anatuarifu.
Kwa hiyo hapo pia mimi ombi langu kwa serikali, pamoja na kushukuru mambo ya chama cha walimu, serikali naye ifike mahali itulipe haki zetu, kwa sababu hizi haki, mfano hizi pension, najua kwamba tulikuwa tunakatwa.
Mtu anapofanya vizuri mpaka siku yake ya mwisho, kuna zawadi ambayo anaweza akaipata ikamfariji au kumtia moyo. Japokuwa kumridhisha kila mtu ni kazi, lakini hili ni wazo zuri na litatia faraja kwa walimu.
Mpaka sasa hivi toka huo mwezi wa 9 mpaka leo tumeingia hii Januari, bado kila ukienda wanasema njoo baada ya mwezi mmoja, ukienda njoo, bado wakiangalia kwenye kompyuta zao wanasema bado zinashughulikiwa makao makuu. Kwa hiyo bado hatujapata mpaka leo.
Akikabidhi zawadi kwa wastaafu hao, mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Dodoma Samson Mkotya amesema baraza la chama hicho taifa limeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kutoa mkono wa pongezi pindi wanachama wanapomaliza utumishi wao.
Baraza la Taifa liliamua kuanza matumizi ya uamuzi huu mwezi Julai mwaka huu. Na uamuzi ni kwamba Baraza la Taifa litakuwa likitoa mkono huu wa kwaheri kwa miezi mitatu mitatu kuanzia Julai. Kwa wilaya yetu ya Manispaa ya Dodoma, Julai mpaka Septemba, miezi hii mitatu, tuna wastaafu wanne ambao hawa ndio watakaonufaika na huu mkono wa kwaheri. Labda kabla ya kutaja majina ya hawa wastaafu, naomba kufanua jambo moja. Chama kimeamua kwamba wastaafu hawa watapewa mabati kama sehemu ya mchango wa chama katika kustaafu kwao kwa mkono wa kwaheri kama inavyokuwa.
Zawadi zilizokabidhiwa kwa wastaafu hao wanne ni pamoja na bati 80 zenye thamani ya shilingi 1,660,000, ambapo kila mmoja amepewa bati 20. Gloria Maganza, Star TV, Dodoma.